Hivi unajua kama umezidi sana kilanga? Yaani unajikuta wewe una kila aina ya hali ya huruma kwenye huu mji, si ndio? Kila unayemuona unataka kumsaidia wewe. Umeona kinachotukuta sasa hivi?
Mimi nimefanya tu msaada kumsaidia. Hamwezi jua haya ni maisha. Leo kimemkuta yeye, lakini kesho kitawakuta nyinyi.
Beatrice, so hivyo. Hivi Beatrice, huoni kama ushaingiza matatizo ndani ya hii nyumba? Eh? Kwa sababu ya huu huruma wako. Hmm? Unachukua tu mtu umjui alikotoka, hujui familia yake ni ipi. Mtu mwenyewe tu kwa sababu umekuta na matatizo na hujui matatizo yameanzia wapi. Ushambeba, ushamtia ndani. Aya, angalia hii shida sisi sura zetu hizi tunaziweka wapi? Alafu isitoshe, hujaangalia kipi cha kufanya, alafu hata hujatushaurisha sisi ndugu zako hapa, marafiki zako. Wewe umevuta tu mtu. Sasa unafikiri sisi tunafanya nini? Unafikiri sisi hapa tutakusaidiaje? Ndio janga hili lishaingia ndani ya hii nyumba. Beatrice, tunavyoongea hivi unatuona kama si wajinga.
Haya, nikuulize tu swali la msingi. Wewe unasema eti haya ni mapito. Bibi, unavyoniona mimi naweza nikafanya tukio la kuua? Sijawahi kufikiria wala kuwaza. Alafu nitoe kwenye shida hizo, sio shida zangu. Usitaki kunivuruga kichwani, sawa? Umelibeba jambazi lako, kuna kulibeba si umelitoa wapi? Unajua wewe mwenyewe limekuja kufanya vitu vya ajabu. Tunaweka wapi sura zetu? Hizi sura tunaziweka wapi? Eh? Watu wanatuangaliaje kwa mfano? Saizi kila mtu uko nje anaona nyumba hii ndio yenye shida, nyumba hii ndio yenye wadada wasiojielewa. Wewe unajisikiaje hapo kwa mfano?
Ni mitihani tu ya maisha.
Mitihani ya kwako umepata majibu gani mpaka sasa hivi? Ndio haya, si ndio? Eh, umefaulu namba 1 dada, umepata mtihani wewe namba 1. Yaani kama ni sekondari wewe umepita chuo.
Sawa, na wewe atakukuta, utakosa kukusaidia.
Kafungue mlango wewe mama huruma, nenda kafungue mlango unagongwa.
Naogopa pana, nenda kafungue wewe.
Mimi sina huruma, wewe nenda tu.
Mbona mnatupiana mipira? Kugonga tu mlango, mlango unagonga ndio mnashindwa kwenda kufungua. Hebu niacheni mimi nikafungue mlango.
Habari yako? Huyu yupo?
Yupo.
Mwite basi.
Poa.
Fanya fasta basi.
He, kumbe kibwana chako. Unaenda kamsikilize huko.
Wewe Abdul wewe.
He, unajua wewe.
Kangu Pidi, kuna rafiki yako kaja kukuulizia,
Okay, ngani?
anaitwa Mkonga.
Amerudi?
Yeye amerudi.
Unajua mimi rafiki yangu wa muda mrefu sana. Na tumefanya mambo mengi sana. Unajua mimi rafiki yangu toka utoto. Umeona? Kama amerudi amekuja kuniulizia jambo la heri. Amekuja muda gani?
Hamjapishana sana.
Sasa ngoja nimalize hapa kunywa chai. Nahisi nitaenda kwao.
Sasa nawe kakangu namfuatilia mdogo wake. Huoni kama urafiki utakufa?
Hilo swala wewe niachie mimi nitalimaliza. Na wao mbali wao kwenyewe. Unakuta wanaruka ruka, kumbe mtu na mke wake, mtu na shemeji yake. Sembuse yeye bwana. Kimsingi ni kwamba hapo undugu unaweza kaongezeka. Unaona, unaelewa? Wewe mwenyewe mbona watu walikuwa wanapuyanga puyanga hapa, wanakufuata fuata. Mimi nilikuwa napiga kelele.
Hakuna.
Ehe. Kwa vitu kama hivyo.
Haya, sawa kaka, mtajuana wenyewe.
Wewe hilo niachie mimi, yule nimecheza naye.
Sawa.
Sisi tulikuwa tunajichora, ndio tunachukua mkaa na maua fulani ya njano na toa utomvu, tunajichora na ule bwana. Tunajichora usoni huko. Kama makonde maraba. Wewe unatoka naye mbali ule. Tushakula sana miguu ya kuku.
Sawa kaka. Sawa kaka.
Umeona? Yaani kila siku mimi nilikuwa nakula mguu na nampa yeye vidole. Kila siku. Mwanangu sana yule. Tushakatiana sana vidole sisi vya miguu ya kuku. Umeona? Tushakula sana madenda, unaona madenda ya kuku. Unajua kila kichwa cha kuku sasa kuna udenda wake. Wewe, unajua mimi namkonga hivi.
Sawa kakaangu, mimi sina neno.
Weka uso.
Sawa.
Moto. Hai poi.
Shida nini? Chanzo ni nini mkuu? Ha? Nikuache hospitali basi.
Hapana, mimi sio kupona.
Ha? Nikuache hospitali mkuu. Hamna, utapona mkuu.
Naomba hii, hapana, naomba hii kamera upeleke sehemu husika, kuna matukio muhimu. Please.
Utapona mkuu.
Sio wa kupona. Kimbia, wanakuja, wanakuja, kimbia.
Kaa vizuri.
Sikia hii kitu mwanangu, hii kama tukiifanya sina ua hii.
Hebu tupe kidogo ladha.
Hiyo ngoma unajua nimepitaje?
Ndio.
Mtoto una baya kiufupi umeturia, rangi ya sura pundamilia, ananipenda na kapenda pia, so Mzanzibar wala Mtangadia.
Ah, wewe.
Jamani baby baby, namwita baby baby. Hapo pakati kuna kitu nilipiga hapa. Umeona nimepiga hii hapa.
Hebu tupe.
Tukianzia pwani twamaliza bara.
Bwana ndugu yangu.
Mpenda. Oa vipi mjomba?
Vipi ndugu yangu?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Da utawala kabisa.
Tawala.
Nielekeze mjomba.
Mjomba, mbona unaimba kwa sauti kubwa? Wakati pale nyumba ya jirani kuna msiba.
Msiba?
Ndiyo msiba.
Msiba nani?
Msiba wa Jadu.
Yaani unaongelea Jadu gani alofariki? Jadu wa kwenye movie au Jadu yupi?
Jadu huu wa mtaani pale jirani.
Jomba, sikiza nikwambie kitu kimoja. Unajua dakika mwisho mimi mpaka jana naingia matizi ground kule. Mimi Jadu nimekutana naye mzima wa afya na hai, tumepeana fresh. Sasa ukiniambia Jadu amefariki, da mimi unakuwa unanichanganya, yani umenikata hata mudi ya kuimba mjomba wangu, sikuficha.
Ndo kadedi sasa mpaka saa hizi ninavyokuambia kifo chake haifahamiki, kafa tu ghafla.
Da?
Kwa jinsi nilivyosikia tetesi pale msibani wanavyosema kwamba Jadu alikuwa anatoka na mke wa mtu. Alivyokuwa anatoka na mke wa mtu yule, mume wake wanavyodai ndio kafanya shiriki mpaka Jadu kupoteza maisha. Manake imekuwa ghafla sana, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa.
Jomba nisikilize. Hizo imani. Hizo imani sikufichie. Kwa sababu hata mimi hapa kama najikwaa saa hizi nikifa, nyinyi mtasema alirogwa ndio maana akajikwaa. Lakini mimi ninachokiangalia hapo, Jadu hajarogwa. Ila hiyo ni ahadi tu Mwenyezi Mungu kaamua kufanyaje? Kumchukua, si unajua? Hebu tuachaneni kwanza na hizi amani za shirki kwa sababu yule pia naye ni binadamu.